Na mtazamaji, tumerejea tena na ni wasaa sasa wa Kigoda, na katika Kigoda chetu tayari tunaye mgeni hapa, na leo kupitia Kigoda tunaye huyu ni afisa mwandamizi kabisa. Huyu ni Bwana Walter Ndesajo. Karibu sana. Huyu ni afisa mwandamizi wa TEHAMA anayesimamia sehemu ya miundombinu ya TEHAMA katika Wizara ya Afya, na leo tunazungumza kuona ni kwa namna gani hii miundombinu ya TEHAMA imekuwa ikileta tija hasa katika utendaji, lakini pia hivi karibuni kimezinduliwa kituo maalum kabisa ambacho kinakwenda kwa jina la Center for Digital Health ambacho kimezinduliwa hapa Dodoma, na malengo yake ni kuhakikisha basi kunakuwa na hiyo mifumo ambayo inaonana kwenye kuendeleza na kuboresha huduma ndani ya wizara, lakini pia hata wizara nyingine pia zinaweza kunufaika na kituo hicho. Karibu sana Bwana Walter. Habari ya asubuhi.
Asante sana. Salama kabisa. Sijui nasemaje studio.
Tuko vizuri? Si tuko vizuri kabisa.
Hapa ni kwema kabisa.
Safi.
Wizarani huko wanasemaje?
Huko tupo, sisi tupo tunaendelea kujenga afya za watu.
Kabisa kabisa. Na afya ikiwa imara basi ndo mpango mzima wanasema.
Oh, yes kabisa. Bila afya huwezi kufanya chochote.
Kabisa kabisa. Naam, tuangalie kile ambacho tunakizungumza hapa hii leo. Tunaangalia kuhusiana na issue ya kwanza, tukiangalia hiki kitu ambacho kimezinduliwa. Lakini kabla ya kufika huko, nafikiri tuanze kwa kujua kwanza, tukisema TEHAMA tunakuwa tunamaanisha nini, ili mtazamaji ambaye anatutazama hivi sasa inawezekana amekuwa akisikia sikia tu mifumo ya TEHAMA, neno TEHAMA lenyewe.
Neno TEHAMA tunasema kirefu chake teknolojia ya habari na mawasiliano. Sasa Kiswahili kidogo kinaweza kuwa kigumu, lakini ni matumizi sasa ya teknolojia katika kutekeleza kitu fulani.
Ndio.
Kwa mfano, kutumia teknolojia kutolea huduma za afya, mfano mzuri.
Ndio.
Kutumia teknolojia kukusanya taarifa, kutumia teknolojia katika kusaidia kufanya maamuzi ya kitu fulani. Kwa hiyo TEHAMA ni dhana ya kutumia teknolojia, au wengine Kiswahili wanasema kidigitali
Okay.
au ICT. Watu wengi wanasema ICT, lakini ndio hiyo Kiswahili chake TEHAMA.
Ndio.
Ndio.
Ilikuwa ni Agasti 14 kama nitakuwa sijakosea, ulifanyika uzinduzi wa kituo maalum kabisa kwa ajili ya mambo haya sasa ya TEHAMA, ambapo pia huyu alikuwa ni Katibu Mkuu Wizara ya Afya Dr.
Ndio.
Seif Shekalaghe ambaye alizindua hicho kituo hicho, na kituo hicho kinakwenda kwa jina la Center for Digital Health. Tuanzie hapo pia kukijua hiki kituo ni kitu gani pia sasa ambacho kinakwenda kufanyika pale.
Asante sana Alfred. Na nimefurahi umesema vizuri kabisa, nikawa unahusika nacho. Center for Digital Health. Au labda tuseme Kiswahili chake tunasema ni kituo cha umahiri cha kidijitali cha sekta ya afya. Na niweke vizuri, sio Wizara ya Afya, sekta ya afya.
Sekta ya afya.
Ya, sasa hiki kituo ni nini au kwa nini tuna hichi kituo?
Okay.
Zana moja kubwa ni kwa ajili ya kuboresha matumizi ya TEHAMA. Kupitia hiki kituo manake sasa tunaweza kama ulivyosema ni center, sehemu ambayo tuna coordinate sasa mifumo yetu, matumizi ya TEHAMA kutoka sehemu moja. Na kupitia hiki kituo ulikopo siku ile pale, tulielezea vizuri sana kwamba kituo hichi sasa tunachotaka sio tu kusaidia coordinate, lakini pia hata kutumia resources vizuri za serikali. Resources tuna vitu vingi, tuna human, tuna resource ya watu, lakini pia tunatumia fedha vizuri. Ukiweka sehemu moja ni rahisi, lakini pia ni kusimamia sasa ujengaji wa hii mifumo na matumizi yake. Sasa hii center ndio aim kubwa, au tumecome up na hii kitu sasa kwa ajili ya kuboresha sasa usimamizi wa ujengaji, lakini pia matumizi ya mifumo. Na kama tumesikia mara nyingi viongozi hasa tukianza na Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri, Katibu Mkuu na wengine wote, kila siku serikali inasema mifumo inaongea.
Yeah.
Sasa mifumo sio ile tunakuwa na mfumo, lakini iongei mifumo. Lakini pia sio tu kuongea. Tukisema kuongea pia ni kubadilishana taarifa. Maana usio na mifumo mingi, hiyo na mifumo michache ambayo inafanya nini?
Inaongea. Sasa hiki chote
Yaani kwa maana ya mifumo hiyo ina connect. Mfumo huu na mfumo huu wanaweza kuwa na mawasiliano.
mfumo huu na mfumo huu iwasiliane, iweze kubadilishana taarifa. Yaani kwa ufupi ni kubadilishana taarifa. Unasema kuongea ni mifumo iweze kubadilishana taarifa.
Ndio.
Kwa hiyo sasa tukiwa katika hii center, dhumuni lake kubwa ni kucoordinate sasa iko kitu kitokee. Tayari kimetokea, lakini kimetokea kiko tunasema scattered. Sasa tunaleta zote sehemu moja. Kwa hiyo sasa tumefungua hiki kituo ili tuweze kucoordinate hivyo vitu vyote. Lakini pia kingine, hata usimamizi wa ujengaji wa mifumo, miongozo yake, viwango, ubora wake ni rahisi zaidi ukisimamia na kucoordinate ikiwa sehemu moja. Ya, kwa hiyo ndio dhana kubwa au dhumuni kubwa la kuwa na hiki kituo. Kwa hiyo sasa baada ya kufungua hiki kituo, maana yake sasa mifumo yote ambayo itakuwa inatumika kwenye afya, maana yake sasa itakuwa inatengenezwa, ndio, lakini hata support yake inatokea pale. Kwa hata rais leo amepata shida, hata mwananchi amepata shida, mfumo fulani anataka kutumia kutoa taarifa, sasa ni rahisi akipiga simu huko anaweza kahangaika, lakini sasa kupitia ile center maana yake ni rahisi. Ukiwasiliana tu moja kwa moja, ni tunajua sasa iko sehemu moja. Ukifika pale akisema mfumo wote, teknolojia yote inatumika pale, majibu yake yako pale na support yake inatokea kutoka pale. Yeah, ndio dhana kubwa ya kuwa na kituo
Tunadhani inaweza kuleta mabadiliko kwenye sekta ya afya, hasa hasa kwenye swala la utoaji wa huduma kwa wananchi.
kabisa. Na tutaona impact yake na tunaweza kuiona hata kuanzia sasa hivi tumefungua juzi, lakini tunaona sasa maana yake tunasema sasa ina impact yake kwenye utoaji wa huduma za afya. Yes. Cha kwanza labda nianze nyuma kidogo. Hiki kituo tumekuwa nacho kia ni moja ya matokeo au implementation ya miongozo ambayo ipo, na miongozo iko mingi. Sasa tunaweza kuanzia mbali, kuna ile kuanzia serikalini kule na kusema mifumo ifanyiwe maboresho, itumike vizuri, si ndio? Tuna digital strategy Wizara ya Afya ambao ni mwongozo wetu unaotusimamia katika matumizi ya afya kwenye sekta. Nayo kuna sehemu imesema ujengaji wa hiki kituo. Sasa kinaendaje kusaidia katika kuboresha huduma za afya? Nitolee mfano rahisi wa ile mifumo ambayo inatumika katika vituo vya kutoa huduma za afya. Ukienda hapo Dodoma RRH, hospitali ya mkoa wa Dodoma, labda umeenda Benjamin Mkapa au umeenda kituo kingine chochote pale cha serikali. Kwa hiyo sasa ni rahisi ile mifumo yote inatumika pale kuwa sasa kutumika katika ubora wake. Na kama kuna chochote unachokifanya, labda kuna updates zinafanyika au ni kwa sababu zinafanyika central, maana zitaenda kupush kule kwenye ile mifumo ambayo inatumika moja kwa moja kwenye vituo vya afya. Na niseme kitu kimoja, lengo kubwa ambalo tunaangalia ni mwananchi. Na nafahamu umeuliza swala unapoboresha huduma za afya maana unataka kumgusa mwananchi. Kwa hiyo hivi vitu vyote tunafanya, lakini tunaangalia mwananchi, na nitumie neno labda sio mwananchi, tutumie neno mteja. Sisi tunasema watu wengi wanafikiriaga vituo vya afya ni wagonjwa, lakini ni kuna wateja. Kuna wale wengine ambao wanakwenda sio wanaumwa. Kuna wale wanakwenda kupata ushauri na saa.
Ndio.
Wajawazito sio wagonjwa. Kwa wale watu wote tunawaangalia. Sasa maana tunatumia hii teknolojia, tunatumia hii TEHAMA kuboresha utoaji wa huduma za afya ili zikamsaidia yule mwananchi. Kwa hiyo sasa kupitia hii mifumo ambayo inakuwa coordinated kwenye kile kituo inakwenda sasa kuboresha utoaji wa huduma za afya. Sasa ukishasema kuboresha utoaji wa huduma za afya, maana yake cha kwanza mifumo hii inasaidia kupata taarifa kirahisi zaidi, lakini pia inasaidia katika kufanya maamuzi, si ndio? Kupitia mifumo ni rahisi kujua labda aina fulani ya dawa inatakiwa iende sehemu fulani, si ndio? Sehemu fulani kuna magonjwa ya namna gani. Kwa hiyo hii mifumo inarahisisha sasa hata viongozi sasa badala ya kukaa uanze kusubiri watu wajumlishe kwenye makaratasi watume taarifa nini, hata ku single click taarifa inakuja. Kwa hiyo hata maamuzi itasaidia katika wapi upeleke dawa gani, wapi upeleke watu wa huduma namna gani, si ndio? Wenye ujuzi upi. Kwa hiyo kupitia hii mifumo sasa maanake itarahisisha kupatikana taarifa zote hizo ili iende kuboresha sasa ile huduma ya afya ambayo mwananchi anaenda kukutana nayo kule.
Yaani kwa hapo, kwa maelezo hayo ninajaribu kuvuta picha kwamba zile taarifa kutoka maeneo yote ya nchi zinakuja pale.
Sawa kabisa.
Pale kwenye hii center.
Yani kwenye hicho kituo hapo. Kwa hiyo kila kitu kinakuwa ni pale. Kama kuna kiongozi anataka taarifa yoyote kuhusiana na sehemu yoyote, anawasiliana na nyie pale.
Sawa, ndugu Shayo umeiweka, labda niweke vizuri pale. Tuna coordinate hii mifumo, maanake tuna maseva yake nini atakuwa yako pale, lakini taarifa zote haina maana mtu aje pale kuchukua, si ndio? Anaweza kaa huko huko ofisini. Fikiria labda kiongozi yupo Dar es Salaam, wewe uko Dodoma, haina maana kwamba wapige simu Dodoma au waje Dodoma kuchukua taarifa, ila sasa kupitia hiyo teknolojia yetu tuna coordinate hapa, lakini yeye popote alipo anaweza kufanya nini akapata.
Hapana. Aha. Aha.
Lakini kingine, nitolee mfano labda kama utaniruhusu, nitolee mfano wa magonjwa ya mlipuko. Mfano rahisi mtu kuelewa. Kwa mfano kama kipindi kile tulipopata janga la COVID, maana ilikuwa tunatumia mifumo sasa watu waweze kutoa taarifa, si ndio?
La COVID.
Mtu yuko wapi anatoa taarifa, najisikia hivi, nimeona mgonjwa, nimeenda hospitali. Maana sasa anatumia TEHAMA kutoa taarifa. Ile yote tuna coordinate kutoka kwenye kituo hichi.
Kwenye kituo.
Kwa hiyo tunawezesha sasa zile taarifa zije zinachakatwa alafu zinatumika sasa kwa ajili ya kuboresha utoaji wa huduma za afya.
Mimi bado niko hapa kwa upande wa wananchi ambao wako huku chini, na tamani kujua pengine hii mifumo itakuwa ni rahisi kiasi gani kwao pia kutoa taarifa. Sasa mimi niko labda Chamwino huko, alafu nahitaji kutoa taarifa ya jambo fulani linaloendelea huko. Kuna mazingira gani ambayo yamewezeshwa kwenye hilo?
Okay. Asante Mwana Alfred. Sasa kinachofanyika ni mifumo. Na nimetoa mfano mzuri, mwananchi yuko Chamwino, yuko Kigoma, popote nchini. Labda ule mfano wangu ndio unatoa wa magonjwa mlipuko. Kwa mfano sasa hivi tuna kitu kimoja unasema ukiona dalili za ugonjwa fulani au ugonjwa huu zenye hatarishi unaweza ukatoa. Tuma message kwenye namba 199. Manake mtu mitandao ya simu tunafahamu tu, serikali imefanya kazi nzuri, almost nchi nzima inafikia na mitandao ya simu. Kwa mtandao wote wa simu akiingia anatuma message. Lakini ile message ikija maana inakuja kwenye mifumo yetu. Mfumo unasaidia sasa kuchakata, kujua taarifa hii imetokea wapi, si ndio? Na kutuma sasa ile tunaita alert kwa watu husika kwa ajili ya kwenda kusaidia. Kwa hiyo mifumo maana tunatumia teknolojia za simu hizi hizi.
Ambao kwa mfano kama taarifa imetoka Kigoma imekuja, maana yake nyinyi mnakuwa mnatuma taarifa kwa wahusika walioko Kigoma ili waweze kushughulikia hilo jambo.
Yeah, sasa kinachofanya haina maana kwamba kutakuwa wote yuko pale anatuma taarifa, ni mifumo yenyewe. Kwamba taarifa imetoka Kigoma, si ndio? Katika mfumo tayari tumeshaweka Kigoma pale wilaya fulani kuna watu wao wanatakiwa kupata taarifa. Lakini sio wilayani tu, mkoani. Lakini sio mkoani tu, ngazi ya taifa. Kwa hiyo tayari mfumo unajua taarifa hii ikitumwa na mwananchi aliyekuwa kijiji fulani au sehemu fulani, ikipokea tu mfumo wenyewe unajua kwamba taarifa hii namtumia mtu fulani yuko wilayani, namtumia mtu fulani yuko mkoani, namtumia mtu fulani yupo national. Sasa wanapata alert, wanaendelea. Akitaka kujua sasa zaidi ametuma taarifa, lakini taarifa inasemaje? Anaweza akatuma taarifa Kigoma, ametuma mwingine yuko Machame kule Moshi, mwingine ametuma si yuko Mtwara. Sasa ni ngumu kuanza kujumlisha hizi taarifa, labda idadi. Kwa hiyo sasa through systems, through TEHAMA, maana system inasaidia sasa kuchakata zile taarifa, inasaidia kuweka pamoja, lakini pia inasaidia kuonesha labda hapa kuna hatari, hapa kunahitaji kitu fulani. Kwa hiyo utakuta wale sasa wanaotoa respond wale wahudumu wa afya ni rahisi, kwa maana anapata taarifa ambayo tayari imeshachakatwa. Lakini imechakatwa na imechakatwa na mfumo au hii TEHAMA ambayo ndio tumefungua center pale.
Nafikiria kwamba kwenye hii mifumo ambayo mnaitengeneza sasa hivi, na mwanzoni uligusia ukasema tayari imeanza kuleta tija. Naona unadhani mlichelewa pengine kuwa na hivi vitu, na je, kama tayari umesema imeanza kuleta tija, ni tija gani ambayo tayari mmeshaanza kuiona sasa tofauti na kabla mjaanza kutumia hii mifumo, au kama ilikuwepo hii mifumo basi haikuwa katika ubora ambao mmeweka sasa hivi?
Asante. La swali zuri, lakini naomba niweke vizuri.
Mifumo ilikuwepo, ipo, sio tunaanza kuitengeneza sasa hivi.
Yaani nikasema kama ilikuwepo basi.
Issue ni kucoordinate na tunasema bahati mbaya teknolojia kidogo inakimbia sana. Kwa hiyo ni wakati sahihi, na kama nilivyosema mara ya kwanza, na hii kwa kipengele kile, sisi kama tuna miongozo, tuna digital strategy ambayo ni miaka mitano mitano, 2019 mpaka 24 ambayo tunaitumia sasa hivi. Nyuma tulikuwepo 13 mpaka 18. Hii alizindua Mheshimiwa Waziri Mkuu mwaka ule 2019. Katika hii strategy ndani yake tulisema kabisa inataka tujenge kituo hichi. Kwa hiyo kimekuja wakati mwafaka. Lakini kingine ni katika kutekeleza sasa maelekezo na maagizo. Kwa sababu pia serikali it is true tumetumia gharama kubwa katika kutengeneza hii mifumo, na bahati mbaya niseme tu kweli nyingine kuwa coordinated. Nimesikia viongozi mara nyingi wakisema mingine kuwa coordinated maana yake ilikuwa haiongei. Sasa kupitia kituo sasa ndio tutafanya ianze kuongea. Nachelea kusema tumechelewa, ila anasema kutokana sasa na matumizi ya TEHAMA yanavyoongezeka ni wakati sahihi sasa kuwa na center kama hii kwa ajili ya kufanya coordination ya hii mifumo. Lakini pia coordination ni neno kubwa, ni neno pana kidogo. Hata tukisema coordinate, lakini pia na kusimamia, lakini pia katika kuhakikisha sio tu ujenzi na matumizi yake. Kwa hiyo sio kwamba tumechelewa, ni wakati, na niseme tu wakati mzuri ambao sasa tumetengeneza hii center kwa ajili ya kucoordinate hii mifumo. Ndio.
Nilikuwa nauliza kuhusu issue ya mafanikio ambayo pengine mmeanza kuyaona
Muda mfupi.
Sasa mafanikio ambayo tumeanza kuyaona kama ni
hasa yale ambayo pengine yanamgusa mwananchi moja kwa moja.
sawa kabisa. Nikisema namgusa mwananchi mmoja kwa mmoja na mafanikio tumeona sasa hivi, kama nilivyosema mara ya kwanza tunafanya vitu vilikuwa separate. Sasa hivi tumeanza kucoordinate pale. Kwa hiyo utaona sasa hivi hata maswali yanaulizwa na wananchi wengi kuhusiana na mifumo yanakuja sehemu moja. Kwa hiyo inakuwa rahisi. Baadaye ukaota kuna simu tumepokea, simu inasema huku kuna sasa hivi ni kwamba inatoka pale bana, kuna taarifa hii imetoka sehemu fulani na sehemu fulani. Kwa hiyo hata kutoa ile support inakuwa ni rahisi. Kwa hiyo hiyo tunaiona na tumeanza kuona nikisema kingine, kwa sababu issue ni kucoordinate. Na kuna swali moja lilikuwa tunaongea mwanzoni hapa kabla tujaanza kipindi, jinsi ya serikali na hata wizara nyingine, taasisi nyingine kuanza kutumia.
Yeah.
Tayari wameshaanza kutumia. Sasa hivi ninavyokuambia ipo Wizara ya Afya kutoka Zanzibar. Wapo wamekuja wanatumia. Kwa hiyo pale ukienda sasa hizi kuna timu ya Wizara ya Afya hapa, lakini pia kuna timu ya serikali ya Wizara ya Afya kutoka Zanzibar. Tayari na tayari taasisi nyingine zinataka kuja kutumia, ambao tulisema ni iko open. Kwa hiyo nikisema ile tunaanza kuona impact yake, maana yake tunaanza kuona matumizi yake yanaanza kuwa yanaonekanika sasa, na watu wamesha, taasisi nikisema I mean wizara nyingine wameshaanza kuona umuhimu wake na wameshaanza kuja. Kwa hiyo tayari ile sasa coordination tunaanza kuiona.
Okay.
Na kituo hichi kinaweza kikatumika pia kwenye kufanya tafiti mbalimbali.
Ndio. Tafiti maana sasa ile mifumo ambayo inatumika katika tafiti inaweza kuwa supported kutoka kwenye kituo. Sasa hiki, na niseme kitu kimoja, unaweza usione impact yake moja kwa moja kumgusa mwananchi, lakini inafanya kama ina support kile kitu kinachokwenda kumgusa mwananchi. Tafiti nyingi siku hizi zinatumia mifumo, si ndio? Lakini mifumo sasa inakuwa centrally developed na coordinated, ambayo sasa inaweza kwenda kutumika kufanya tafiti mbalimbali ambazo zitaweza sasa kuinform taarifa sahihi ambazo zinaweza kwenda kumgusa sasa mwananchi ili aweze kupata huduma nzuri, labda afya, I mean dawa, si ndio? Wataalamu fulani ambao wanahitajika kwenye eneo hilo. Kwa yote inakuwa coordinated sasa ile mifumo kwenye kituo cha umahiri.
Sawa, kwa sababu ya muda wetu pia na wenyewe unatutupa mkono, inabidi tumalizie.
Ndio.
Japo natamani kufahamu pia angalau kwa ufupi kuhusiana tu na hizi taarifa. Tuligusia mtu anaweza akatoa taarifa akiwa wapi. Taarifa binafsi, labda mimi nasumbuliwa tu na maradhi fulani za kwangu binafsi.
Natamani nizifikishe pia huko ili angalau wajue kwamba kuna changamoto fulani. Hiyo inaruhusiwa, hiyo ni moja. Lakini ya pili, ni salama kiasi gani hii mifumo hata mtu anapokuwa ametoa taarifa zake basi zinakuwa ziko salama, kwa sababu tunazungumzia labda magonjwa na tunaposema ugonjwa ni siri ya mtu. Yeah.
Sawa. Sasa kwanza ndugu mwandishi, niweke dhana vizuri. Tunasema hiki kituo cha kidigitali, si ndio, cha sekta ya afya ni kwa ajili ya ile mifumo ya kidigitali, lakini pia tuna call center kwa ajili ya watu wananchi kupiga simu. Ipo na ile namba ile 199.
Ndio.
Sasa akipiga maana yake pale anapokelewa, kuna wahudumu wako pale, si ndio, wanasikiliza na wako train, wanajua nini cha kufanya, wapi kuripoti nini. Wakipiga kuhusiana na issue ya mfumo, maana yake inakuja. Lakini umeongea kitu kingine kizuri sana kuhusiana na siri. Na nisemee tu kimoja hapo umuhimu wa hiki kituo. Kweli tuna mifumo mingi tunatumia. Ipo mifumo ya kifedha, iko mifumo mbalimbali. Lakini katika mifumo ambayo inatumika kwenye afya inakaa upekee kake. Nimesema vizuri sana, issue kubwa siri. Na sio sahihi ndugu Alfred, taarifa yako wewe umepima kipimo fulani, umepata matibabu fulani, kila mtu ajue. Kwa hiyo sasa kitu kimoja ambacho tunakifanyia katika ile center mmoja wapo ni kuhakikisha hii mifumo yetu ina miti zile standard za siri.
Aha.
Security. Sio taarifa zote za afya basi mtu yote anaingia anapata. Lakini pia kitu kingine nigusie hapo, serikali ina utaratibu mzuri sana. Kuna mamlaka ya serikali mtandao ambayo nayo inasimamia matumizi ya TEHAMA serikalini. Kwa na wao wanatusimamia, sisi tuko chini. Wao wanatusimamia na wao wanahakikisha mifumo hii ina miti vile viwango ambavyo vimewekwa na serikali. Sasa sisi naturahisishia pale kuhakikisha mifumo yetu yote tunaitengenezea ambayo inakuwa managed hapa ina miti vile viwango vya serikali, viwango vilivyowekwa. Sasa kiwango kilichowekwa cha kwanza kikubwa ni siri. Sawa, mifumo inaongea, lakini ikiongea sawa, isije kwa mfumo huu una siri afu kaongea na mwingine ukaenda ku expose. Kwa hiyo sasa mifumo hii iwe na zile standard za siri, lakini pia na iwe rahisi kuimaintain. Lakini pia sio tu iwe rahisi kuimaintain, kingine iwe rahisi pia hata tunasema kujenga uwezo. Kwa mfano kupitia kituo sasa hatutakuwa na haja ya kuanza kumpeleka Walter aende sehemu fulani labda kujifunza kitu fulani, labda teknolojia, si ndio? Lakini ni rahisi kumleta mtaalamu kutoka hata nchi nyingine akaja kituoni pale, si ndio? Knowledge ikawa shared kwa watu wengi, sawa? Lakini pia hiki kituo niongezee tu hapo, kama sasa tunaelekea mwishoni kabla tujamaliza. Hiki kituo pia lengo lake mojawapo ni kutengeneza tunasema in country capacity. Ulikuwa sira ufunguzi, pia itakuwa inaruhusu hata wanafunzi wa vyuo. Tuna chuo cha UDOM hapa, tuna vyuo vingine mbalimbali ambapo tunatoa wataalamu wa TEHAMA. Wanaweza kawa wanakuja pale kujifunza, si ndio? Lakini sio kujifunza na kufanya kazi pia, ambao mwisho wa siku wanaweza kupata kazi sehemu nyingine wakaenda. Lakini ikitokea siku tunahitaji utaalamu fulani, tunajua tuna mtaalamu wetu yuko Kigoma, alipita hapa. Ni rahisi sasa kuleta, unaona coordination yake, ni rahisi kumleta sasa kufanya kitu fulani, kufanya kazi fulani, kutengeneza, kufanya maintenance na kuendelea.
Yeah.
Ndio.
Sawa, kwa sababu ya muda inabidi tuhitimishe, labda chochote cha kumalizia.
Asante sana. Labda tu nimalizie kwa kitu kimoja. Ni kwanza niwasihi nyie waandishi wa habari na niwapongeze nyie watu wa Dodoma TV na wengine kuja kusaidia sasa kusambaza hizi taarifa, kutoa elimu kwa wananchi, si ndio? Mmekuja pale muona kituo kimezinduliwa kikawavutia, mkaona hii ni taarifa nzuri ambayo wananchi waweze kuijua. Nikisema wananchi sio lazima tu wale wananchi, hata watu wa huduma kwenye afya. Kwa hiyo tuwashukuru, lakini pia tusisitize tuendelee kutoa elimu. Na kingine, wananchi waweze kutumia sasa hizi huduma kwa usahihi, na hasa hizi teknolojia. Kwa sababu tunaposema tuma, ukiona kuna dalili au kuna taarifa ambayo ya ugonjwa, kitu ambacho kieleweki, kitume kwenye namba fulani. Kwa hiyo kituma inarahisisha sasa ile taarifa inakuja kwenye mifumo, ile mifumo inaenda kusambaza kwenye watu sahihi ili iweze kufanya nini? Kurahisisha kurespond na kutoa huduma pale inapotakiwa kwa haraka. Kwa hiyo nisisitize watu waweze kutumia hii mifumo ambayo serikali inaitoa na inaitangaza.
Lakini pia na nyie waandishi wa habari na vyombo mbalimbali muweze muendelee kutoa elimu hii, muendelee kutufuata na sisi tunakuja kwenu. Kwa hiyo tuendelee kushirikiana ili tuweze kufikisha ujumbe mzuri na kuwasaidia sasa wananchi waweze kupata huduma ile inayotakiwa kupitia teknolojia. Asante.
Asante, tunakushukuru sana kwa kuja hapa na karibu tena siku nyingine.
Asante sana.
Na mtazamaji, tunafika tamati hivyo. Leo tulikuwa na Walter Ndesanjo ambaye huyu ni afisa mwandamizi wa TEHAMA anayesimamia sehemu ya miundombinu ya TEHAMA katika Wizara ya Afya, na tulikuwa tukizungumza hasa masuala haya ya kituo maalum kabisa ambacho kimezinduliwa hapa Dodoma, Center for Digital Health. Tumekifahamu ni nini, lakini tumefahamu angalau japo ni kwa uchache, lakini tunaamini kuna wakati mwingine tutautafuta tuweze kuyazungumza zaidi masuala haya ya TEHAMA. Tunafika tamati hivyo. Mimi ni Alfred Blahya, lakini
Mimi ni Rabiemeni Show, mtazamaji. Endelea kutazama vipindi vinavyofuata. Tukutane tena hiyo kesho.